Asalamu alaikum kaka zangu, dada zangu. Nimepata nafasi nyingine na hii ni mwendelezo wa lile somo langu ambalo nilikuwa nimelisoma, nimelirusha kitambo, na hii ni kuhusu kufungia mtu jambo ukitumia majini. Sasa tulifika pale ambapo nilikuwa nimeelezea kwanza kuhusu ule mwongozo wa kwanza na mwongozo wa pili, vile unatakiwa kuna maneno ambayo unatakiwa uyaseme kabla hujaanza zoezi hili. Na hapa nimejaribu kuwekea hii mwongozo kwa sababu nitaenda kutumia huu mwongozo wa hili zoezi nikitumia malaika. Na inatakiwa kabla uanze kusema kuita hawa majini ambao watakuwa wanashughulikia hii kazi ya kufungia mtu jambo lake, unatakiwa tuanze na hawa, tuanze na hii ambayo unaita open ritual. Na hii yangu nitaenda kutumia ya malaika. Nitaanza kwanza kutanguliza kuwaita hawa malaika. Huyu ambaye kwanza ni Jibril, tunaenda Mikail, Israfil, Azrail, alafu kuna Azazil. Sasa tutaanza kusema haya maneno kwanza, alafu sasa ukimaliza haya maneno unaweza yasema ukiyarudia, alafu ukimaliza tutaenda sasa kuingia katika hili zoezi letu ambalo ni la tunataka kulifanya la kufungia mtu jambo. Sasa ukishamaliza hiyo, alafu sasa utakuja uanze kusema hii sasa by the power of Daddy Il. Daddy Il sasa huyu ni mmoja yule ambao malaika tutakuwa tunamuita katika hili zoezi. Sasa hapa utamuita by the power of the Daddy Il, alafu unasema I call on you, unamuita Mighty King. Mighty King sasa huyu ni yule jini mkuu ambao huyu anaitwa Bakan. Sasa ukishamaliza kusema hili jina la Bakan, alafu utarudia ukisema haya maneno na nitawaambia muweze kuyarudia ndio at least yawe na nguvu zaidi. Sasa ukishamaliza kuita hilo jina la huyu jini Bakan, alafu sasa hapo ndo unatakiwa useme sasa ile shida yako ulionayo. Hapo ndo una speak request yako, unasema mimi nilikuwa nataka hivi na hivi, mtu fulani jambo lake lisikuwe hivi na hivi, ama mimi nilikuwa nafunga ndoa yangu hivi na hivi na hivi, kama bwana atakuwa yuko na bibi mwingine ama bibi yuko na bwana mwingine ambao unaona maybe itakuwa ni hatari katika mahusiano yako, unaweza kutaja. Sasa ukishamaliza kutaja kusema ile wazo lako ama ukishasema ile manuizi yako, alafu unatakiwa tena uite majina ya hao majini watatu ambao wa kwanza anaitwa Furuk, mwingine anaita Zabu, anaitwa Zabuha, alafu mwingine anaitwa Kadumna. Sasa utataja majina yao majini mara tatu tena, na ukishamaliza alafu utakuja sasa, na wakati unafanya hili zoezi kumbuka mshumaa wako unawaka ule mweusi na udi wako unachoma, kama ni ubani mashtaka ama ni ubani wa kawaida unachoma. Sasa utakuwa ukifanya hili zoezi ukiita haya majina yao majini, wakati mshumaa wako mweusi unauangalia na ukizungumza. Sasa wakati utapokuwa umemaliza kutaja majina yao majini watatu ambao nimesema, hawa wa mwisho huyu Furuk, alafu Zabahua, alafu na Kadumna. Ukishamaliza kusema majina yao, sasa unataka uendelee kuangalia ule mshumaa pole pole, alafu sasa utafunga ili zoezi kwa kupuliza ule mshumaa. Usiuzime na mkono, upulize. Alafu hapo utakuwa tumemaliza sasa shughuli yetu. Sasa kwa hivi leo nitasema shukran, na kama kutakuwa kuna maswali naomba mniulize, ingaje time yangu ni kidogo sana, lakini nitafuta wakati niweze kujibu maswali ya kila mtu. Sasa kwa hivyo nitasema asante sana, shukran, jioni njema ama siku njema ama asubuhi njema. Asanteni.